Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu nimuulize Mheshimiwa Waziri swala dogo la nyongeza. Kwanza nimpongeze kwa majibu yake mazuri, kwa kuwa serikali imeshatoa ajira hizi za walimu 2050 na sasa hivi ni mwezi wa 9 toka tangazo hili litoke, na watoto wetu sasa hivi wameshaanza shule tokea Januari mpaka hivi sasa. Je, ni lini hawa walimu wa sekondari na primary wataanza ajira? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu swali lake Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, swali lake Mheshimiwa Habib, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mchakato wa ajira umechukua muda mrefu kidogo, nataka tukiri hilo, lakini mchakato wa ajira, Mheshimiwa Spika, una taratibu zake na hatuwezi tukaajiri kwa haraka. Lazima tufanye upembuzi yakinifu kupitia taasisi zetu ili tuweze kupata vijana wenye sifa. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, tayari wizara imeshapokea vibali vya wafanyakazi hao nilikwambia 415 ambao ndani ya mwezi huu wa tatu watagaiwa katika maskuli tofauti, na leo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tayari imeshaanza kuwaita na kuanza kuwapa zile arzilhali na medical checking ili kwenda hospitali na kufanya mambo mengine. Mheshimiwa Spika, pia nataka nitumie nafasi hii kulihabarisha baraza lako tukufu pamoja na wananchi ambao wananifuatilia. Kumekuwa na utaratibu wa matapeli kuwapigia wananchi wetu simu kuwaomba 35,000 na kutaka kuwapa ajira. Taratibu hizo hazifanywi na Wizara ya Elimu wala Tume ya Utumishi. Kwa hiyo, waheshimiwa wawakilishi na wananchi, tuhakikishe tunawatahadharisha watu wetu kuwa kuna huo utapeli wa kuchukuliwa pesa zao ili kupatiwa ajira. Ajira haitolewi kwa pesa. Ajira serikali hii tunafuata taratibu zote zinazotakiwa. Kwa hiyo wananchi wasubiri wapigiwe simu na taasisi husika. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante.